Dosa Simba, Dosa Yanga. Eh bwana, wenzako nakukataa bwana.
Ah, bwana kwema.
Wema.
Mambo vipi? Mambo yanakwenda sawa sawa?
Jema.
Lete taarifa.
Bwana za ndani unapigwa ndugu yangu, yaani wanasema kwamba hawakutaki.
Ni vyema tukazungumzia mpira wa miguu kuliko masuala ya ndondi, sababu mimi niko basically kabisa kwenye masuala ya mpira wa miguu. Kwa hiyo M15, ili mambo yaende vizuri zaidi, twende kwenye dakika 90 za Simba vs TRA.
Sio za Yanga vs JKT.
Wewe tu utakavyotaka,
Mbona umezoea za mnyama?
sababu ni jana na Yanga juzi.
Kwani Yanga tushazungumzia?
Ni wewe unavyotaka. Ukitaka tuanze kwa Yanga is right, ukitaka kuanze kwa Simba is right. Yes.
Mbona umepigwa?
Swala hilo liko kisheria.
Umempeka nani?
Nimesema swala lipo kisheria.
Wewe tayari ushafungua kesi.
Swala lipo kisheria. Mwisho wa siku eh?
Kuna mgumu ulikuja. Vipi tena?
Watu wana hasira na timu zao eh?
Unaharibia timu yao tatizo.
Nawaribia vipi?
Unasema sana Dosa.
Fabi mdogo wangu, moja katika mtu ambaye inawezekana anahitajika kuheshimika zaidi ni mimi. Kila kitu ambacho mimi nilikikataa ndivyo viongozi wamefanya. Mimi nilipendekeza kuhusiana na kocha, viongozi wamefanya hakufanya. Mimi nikapendekeza kuhusiana na swala baadhi ya wachezaji kuondoka, wameondoka wakuondoka. Lakini mimi pia niliwahi kupendekeza Shomari Kibwana aje uwanjani, alikuja ajaja. Sasa ubaya wangu uko wapi?
Kwa nakuonea Dosa.
Sawa, kama nitakuwa nina ubaya, je, wema nakosa?
Kwa unapokuhukumu kuna ubaya, kumbuke wema wako.
Wema pia wauseme, kwa sababu hakuna binadamu ambaye hana ubaya, ambaye binadamu hana wema. Ila mimi nimeridhia kuchafuliwa,
Umeje?
kukosolewa, yes, kudhalilishwa, niko tayari, lakini kwa maslahi mapana ya klabu nitaendelea kusema kitu ambacho kwangu nakiona ni sahihi.
Haikuchafuliwa. Uko tayari. Bwana Dosa, tukiachana na ndondi, najua wewe ni bondia mkubwa. Bwana, majuzi wananchi wamepata ushindi wao wa kwanza pale Meja Jenerali Isamuhyo kwa kumfunga goli nyingi mwanajeshi pale kwa kiwango kimoja kizuri sana. Bwana, asinki ndani Mwamnyeto nje. Unazungumziaje labda?
Goli nyingi sana.
Za kutosha. Ndio maana kwanza kupata goli unajua la ushindi pale Meja Jenerali.
Of course uko sahihi kabisa, na binafsi mimi pia niwape pongezi sana Yanga, wachezaji, benchi la ufundi. Unajua haikuwa kazi rahisi kwa Molini. Hakuna kocha yoyote kwenye hii miaka 4 ambaye amekuja Yanga alafu akapata matokeo kwenye uwanja Meja Jenerali Isamuhyo. Hii the first one Molini. Kwa hiyo kuna namna ya kumpongeza, lakini vile vile pia kuwachagiza wachezaji kwa namna kazi walioifanya. Haikuwa rahisi. Unakwenda kumfunga JKT nyumbani kwao, unakwenda kwenda hatua inayofuata kwa JKT nyumbani kwao. Mimi binafsi kwangu ilikuwa ni jambo la kusurprise. Lakini kwa yes,
Umeshtushwa. Lakini kiwango kilikuwa kibora.
ushindi ndio muhimu, achana na kiwango. Ushindi ndio muhimu. Na binafsi hakuna mwana Yanga ambaye kwa 100% alijua kwamba Yanga tunakwenda kushinda kwenye ile uwanja. Hakuna. Honest kabisa, hakuna. Kama yupo mtu anaweza tu kwa sababu za kiitikadi za kunikataa mimi, lakini wachezaji wanajua moja uwanja mgumu kwa wao ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Moja ya timu ngumu kwa Yanga hususan kwenye ule uwanja ni JKT. Lakini kwa kuwa Yanga ameshinda, kuna sababu za kuwapongeza, kuna haja ya kuwapongeza na kuna haja ya kuwashukuru wachezaji kwa kutufuta machozi. Sisi kama mashabiki tulihuzunika, lakini hii yote inaletwa kwa sababu nyuma hatukuwa na mwenendo mzuri dhidi ya JKT. Sio far, tumeshinda, tumekwenda hatua inayofuata, tunakwenda kucheza na Azam, na niendelee kusema huu ni mchezo mwingine mgumu kwa Yanga African Sports Club dhidi ya Azam FC. Azam kwenye hatua zote za maamuzi dhidi ya Yanga amepoteza. Je, hii atapoteza au je hii Azam watalipa? Ni swala ambalo mimi binafsi naamini huu mchezo utakuwa ni mgumu na yoyote anaweza akaibuka na ushindi kuelekea hatua ya fainali ya Azam Sports Federation.
Japo wengine wanasema mnajivunja
Zidi ya Azam
eh,
muogopa Simba. Kila mtu ana mtazamo. Yes, kila mtu ana mtazamo, lakini mimi binafsi ni muumini wa haki, ni muumini wa heshima. Moja ya klabu ambao hivi sasa naiheshimu kwa kiasi kikubwa ni Simba. The way walipotoka, wanavyocheza na mpaka walipofika, kuna haja ya shabiki kusema Yanga ana haki ya kujivunja, kwa sababu tumecheza na Simba almost mechi tatu, mechi nne, right eh? Na mechi zote hizi hatukupata ushindi, na hii ndio mara ya kwanza kucheza na Simba kwenye mechi nne mfululizo, mechi tatu mfululizo bila kupata ushindi. Kwa hiyo naye pia kakosa.
Na yeye kakosa pia.
Ah, yes, tumezoea kumfunga. Yaani sisi tumetoka kwenye historika ambayo tumefunga Simba mara sita mfululizo, lakini baada ya mara sita mfululizo Simba naye ameamua kutupa sare mara tatu mfululizo na kushinda mechi moja. Kwa hiyo kuna haja ya kupongeza Simba na kuna haja ya kuwaheshimu. Binafsi mimi nawaheshimu Simba, binafsi mimi, na ninaamini moja ya fainali ambayo itakuwa ngumu na itakuwa ni ya kisasi kwa Simba ni mechi ya Yanga dhidi ya Simba, mechi ya fainali Sport Federation.
Dosa, ukiacha unazi wa chama lako la mnyama, hivi unaiona ni kweli Yanga hii inamuogopa Simba?
Umenikosea, umesema nikiache unazi wa chama langu la mnyama. Kwa hiyo na wewe kupitia M15 unawaaminisha watu kwamba mimi ni mnyama.
Sasa si wenzako wanasema hivyo Dosa?
Sasa wewe kwa tathmia yako, kwa fani yako, upaswi kuingia kwenye mkumbo wa wale.
Sasa wanasema mimi unajua mimi nani?
Kwa hiyo wewe unakubali kwamba mimi ni mnyama? Jibu.
Wanavyosema.
Wewe unakubali?
Wanavyosema.
Wewe unakubali? Usilazimishe maswala ambayo yataleta mzozano. Juzi nimetaka kupigwa, wewe mwenyewe umeona,
Wanakukataa sasa, umeona sasa wanakukataa wao.
kwa sababu wewe unawaaminisha.
Mimi nimeona wao mnarusha ndondi.
Anyway, twende kwenye swali lako la msingi, unatakaje?
Unaiona Yanga ikimuogopa Simba?
Ngoja mvue kofia nionekane vizuri. Fabulous. Eh? Sina jibu. Sina majibu.
Unajibu tena kaka?
Sina jibu.
Wewe viwango si unaviona?
Ila ninachoheshimu pekee ni Yanga kwamba kuna situation wapitia dhidi ya Simba. Kuna ugumu wanaopata hivi sasa kucheza na Simba. Naweza nikachelea kusema hivyo. Lakini kuhusiana na kuogopa sina la kusema hapo. Ila naamini Simba hivi sasa yuko tayari kucheza na Yanga muda wowote anaotaka.
Hivi Dosa, mtu akisema kwamba kwa kauli hapa kwamba licha Simba kukosa matokeo mechi tatu mfululizo, ni dhahiri kwamba Yanga pia ana namna ya kujikosoa yeye kama yeye.
Simba kamfunga Yanga Muungano. Ligi ni mechi mbili mfululizo. Yes. Unajua kinachoikosoa Yanga ni matokeo yake mwenyewe binafsi. Sio matokeo ya Simba, ya kwake mwenyewe binafsi. Kiwango cha Yanga kinapimwa kwa sababu msimu uliopita Yanga hakuwa na kiwango hiki. M15 nyinyi mashuhuda. Moja ya msimu bora sana kwa Yanga ni msimu uliopita. Yanga mpaka anachukua ubingwa msimu uliopita alipoteza alama 8. Lakini ukiichukua Yanga mpaka sasa tukiwa tumesalia na mechi takriban 7, Yanga kapoteza zaidi ya alama 10. Tafsiri ni ndogo, tafsiri ni nyepesi kwamba kiwango cha Yanga cha msimu uliopita kilikuwa bora kuliko cha msimu huu. By maoni yangu mimi naendelea kuamini Yanga msimu uliopita ilikuwa bora kuliko Yanga msimu huu. Na hili ndilo linalofikirisha baadhi ya watu, na hili ndilo linaloaminisha kwamba msimu huu Yanga na Simba kuna ushindani ambao Simba anautoa dhidi ya Yanga. Lakini kama ukinichukulia tofauti namna wewe unavyoamini, hutopata jibu kutoka kwenye swali hilo.
Lakini Dosa, hapo hapo Yanga hii ambao unasema imepungua ubora, inaongoza ligi alama 2.
Na ndio nimekupa statistiki kwamba msimu uliopita mzima wa Yanga alipoteza alama 8 mpaka akachukua ubingwa. Na msimu huu mpaka sasa Yanga akapoteza takribani alama 10. Na wewe kama mwandishi, mtu wa data, Kipi kizuri?
Wewe unasemaje?
Life goes on. Twende mbele.
Bwana, jana nyama ameshuka dimbani, Chowedo Chali Chali cha Mende, unaambiwa winga ya zamani imeshindwa kufanya kazi yake jana bwana.
Mimi siwezi kuzungumzia mchezo wa Simba dhidi ya TRA.
Kwa nini tena?
Sababu najua mimi nina damu ya kunguni. Mimi nina damu ya kunguni. Kwa hiyo mchezo wa Simba dhidi ya TRA waache wazungumze watu wengine. Ila ninachoamini ni Simba kashinda, ila ninachoamini Simba anaenda kucheza na Coastal Union basi. Hivyo tu.
Yaani kwa sababu nimesema kwamba chama lako.
Ndio maana nikasema mimi kwa sasa najivua kuizungumzia Simba. Kwa sababu mimi ndio naonekana nina damu ya kunguni. Kuna watu wamewatishia mpaka viongozi maisha lakini hawaonekani, ila mimi nikisema Simba inacheza vizuri, viongozi maisha.
Wametishia
Yupo mshabiki mmoja nimemsikia jana anasema kwa yoyote atakayempa nafasi tena Mwamnyeto atadili naye, na akitoka kudili na viongozi atadili na Mwamnyeto mwenyewe. Nyie hamuoni.
Ah, dosa. Nani?
Yupo shabiki mmoja anaitwa Kichefuchefu, ila mimi ndo naonekana muhanga. Maisha haya.
Wewe huzungumzie Simba sasa.
Ah, hapana. Yaani sasa hivi nataka nijichunge sana nisizungumzie timu yoyote. Nichukue timu yangu ya nyumbani Coastal Union wa Mwenge Maua basi.
Na sio Yanga tena.
Timu yangu ya nyumbani Coastal Union.
Sio chama lako yale.
Timu yangu ya nyumbani Coastal.
Ya moyoni mwako?
Ya moyoni wangu huwezi kuondoa uhalisia kwamba mimi ni Yanga brother. Lakini siwezi nikaingia kwenye taharuki ambazo watu hivi sasa hawapendi. Kwa hiyo bora nikae kimya niwaache watu wengine waseme.
Hawapendi useme timu yao.
Hawapendi. Basi naacha, nitaizungumzia timu nyingine. Asante sana.